An-Nisaa TV. Hii An-Nisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tuko ndani ya studio zetu na channel yetu tunayoienzi ya An-Nisaa TV, ikiwa leo biidhnillahi taala tutakuwa ni wenye kufungua kipindi chetu ambacho kitakuwa na unwani tujifunze tabia njema. Na mimi ndugu yako katika iman Abumaryam Hassan Ziro itakuwa ni mwenye kukiendesha kipindi hiki. Kwa hivyo insha Allah taala tunakuombeni tuweze kushirikiana katika kufaidishana na kufunzana kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini yetu ni dini ambayo imetufunza katika misingi ya kuelimishana. Kila tunalolifanya tunalifanya katika misingi ya kielimu, na utakuta hata wanawachuoni wakubwa, ala sabili almithal al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, katika Sahihi Bukhari ameweka mlango huu ambao unaitwa al-ilmu wal-amal, elimu na amali, yani elimu na utendakazi wa kile ambacho utakuwa umeweza kujifunza. Na hata twaweza kuita mlango huu ni al-ilmu qabla al-qawli wal-amali, mlango wa elimu kabla mtu hajasema jambo lolote na mtu hajalifanya jambo lolote. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kwamba sisi Waislamu tumefunzwa au tumeelekezwa katika misingi ya kuwa na elimu katika kila tunachokifanya. Na kiongozi wetu wa elimu ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha tuwe ni watu wa tabia njema, kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao leo hii tabia imekuwa imedorora, tabia imekuwa imeharibika, na ndiyo maana kipindi chetu hichi tukakiita tujifundishe heshima au tujifundishe tabia njema kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika iman, kwa nini tujifundishe tabia njema? Kwa nini tujifundishe tabia njema? Tuna mambo mawili muhimu lazima tuyajue. La kwanza, tunajifundisha tabia njema kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuwe na tabia njema. Jambo la pili ni kwamba tunajifundisha tabia njema kwa sababu sisi Waislamu tunamwiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye mtume mwenyewe ambaye tunafaa kumwiga na kumfuata, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kwa tabia njema aliposema katika Suratul Qalam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Bwana Mtume Muhammad, hakika yako wewe mtume, la'ala khuluqin adhim, uko kwenye tabia kuu njema, uko kwenye tabia nzuri iliyo kubwa kabisa. Kwa hivyo hii ni sababu ya kimsingi ya kwamba ikiwa kiongozi wetu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Allah tabaraka wa taala ya kwamba ni kiumbe aliyekuwa na tabia njema, sisi ambao twamfuata yeye na kumwiga yeye ni aula zaidi tuwe tunajitahidi katika kufuata zile tabia njema. Na jambo la pili ambalo tunatakiwa tuzingatie katika tabia njema ni kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ametuambia ya kwamba mtu akitaka kwenda katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo leo tunaipigania, Kila unayemuona katika Waislamu analolifanya alifanya kwa lengo la kupata ridhaa ya Allah na kupata janna ya Allah. Mwenye kwenda msikitini ukimuuliza mbona waenda msikitini, atakwambia mimi naenda ili nipate janna ya Allah. Mwenye kutoa sadaka ukimuuliza kwa nini watoa sadaka, atakwambia mimi natoa sadaka kwa malengo ili nipate ridhaa ya Allah, nipate janna ya Allah. Na kila mmoja, maduatin, mashekhe, walimu wanapowafundisha wanafunzi katika madarisi zao, na mashekhe wanapotoa mihadhara yao, na mamufti wanapotoa fatawa zao, na wale wote ambao wanajiandaa katika kupeleka da'wa, lengo lao utawakuta kila mmoja anasema mimi nataka janna, nataka ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, kwa kuwa kila mmoja ana hamu ya kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, tufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha Muislamu ya kwamba katika njia za mtu kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo mawili. Hadithi ambayo imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, sahabi aljalil, sahaba mtukufu huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, asema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupulike kwa makini ndugu zangu katika iman, almushahidun alkiram, mnaonitizama wakati huu, faida hizi ni zangu mimi na kwenu nyinyi, sisi sote tushirikiane katika kufaidishana haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa swali hili muhimu. Swali lenyewe, an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, kutokamana na vitu vingi, kutokamana na kitu ambacho kwa wingi wake kitamuingiza mtu peponi. Jambo gani ambalo mtu akiwa nalo itakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa haraka haraka, kabla tuisome hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almushahidun alkiram, hapo ulipo, hebu jibu kabla hatujataja hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kitu gani ambacho kitawafanya wengi waingie katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kitu gani ambacho kitatufanya sisi kwa wingi wake tutakapokuwa tuko nacho kitu hicho itakuwa ni sababu ya kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala? Naam, natumaini ya kwamba umepata jawabu kulingana na vile unavyofikiria wewe mwenyewe. Miongoni mwetu hapo mnaonitizama, wengine mtasema kusoma Qur'ani kwa sana, kuenda kufanya ibada ya hija, wengine watasema ni kufunga Ramadhani na siamu zote za sunna. Kila mmoja atasema lile ambalo analiona yeye kwake kuwa ndiyo sababu ya kumfanya ingie katika janna ya Allah. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawajibu, faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taqwallahi, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khulqi, na kuwa na tabia njema. Mtume hakuzungumza mengi. Ibara hii imebeba ibara ya mkusanyiko wa mambo mawili. La kwanza, taqwallah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo la pili, husnul khulqi, tabia njema. Taqwallah nini? Ni kufata yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha aliyokataza Allah. Husnul khulqi nini? Ni mtu kuiga yale mafunzo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na kuyafanya mambo ambayo hata wewe ukiyafanya mbele za watu, watu watakuwa wanafurahika kwa kuyaona mambo hayo umeyafanya kama mwanadamu. Sheikh asema faja'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amejalia Mtume ama amefanya Mtume min asbabi dukhulil janna, miongoni mwa sababu za mtu kuingia katika janna ya Allah. Wa qarranahu bitaqwa allati hiya a'zamu wasiya. Allah azza wa jalla, afwan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikutanisha taqwa ambayo taqwa Allah subhanahu wa ta'ala hiya a'zamu wasiya, ndiyo wasia mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia na ndiyo wasia mkubwa ambao sisi Waislamu tunatakiwa tuwe tukihusiana. Yani wakati tunahusiana basi tuhusiane katika takwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, jama an-nabiyyu baina taqwa Allah, alikusanya mtume au amekusanya mtume kati ya takwa Allah kwenye hadithi hii tuliyosoma, Yani hii hadithi aliyokuwa imepokewa na Abi Huraira kwamba Mtume asema mambo yatakayomuingiza mtu peponi kwa wingi, kwanza ni taqwallah wa husnul khuluq. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusanya kwenye ibara hii, kwenye hadithi hii yake tukufu, taqwallah wa husnul khulqi, uchaji Mungu, uchaji Allah azza wa jalla na tabia nzuri. Kwa nini? Lianna taqwallah, kwa sababu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tuslihu, usalihisha, usuluhisha, auweka sawa ma baina alabdi wa baina rabbih, yale mambo ambayo yako kati ya mja na Mola wake. Mtu akiwa na taqwa Allah huyatengeneza mambo yaliyo kati yake yeye na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, kwa haraka haraka, mtu mwenye kumwogopa Allah lazima aswali. Utakapokuwa umesimamisha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, umeweka ama umeondoa utata kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hatokuchukia wala hatokuadhibu. Mtu ikiwa atamwabudu Allah peke yake, mtu akasimama amwabudu Allah asimshirikishe na kitu chochote, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ya kwamba hatomwadhibu yeye na atamwingiza katika janna yake. Ndio Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akasema kwamba mtu ambaye atakuwa na takwa Allah tuslihu ma baina al-abdi wa baina rabbi. Kisha akasema wa husnul khuluqi, na tabia njema. Mtu akijipamba na tabia nzuri, mtu akijipamba na tabia nzuri, ndugu zangu katika iman, yuslihu ma bainahu wa baina khalqihi, anaeka sulhu kati yake yeye na kati ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia njema. Na tufahamu ya kwamba tabia njema iliwafanya baadhi ya watu wakasilimu kwa sababu ya tabia zao njema. Leo kuna watu wanachukia Uislamu, ndugu zangu katika imani. Mtu unamuuliza au unamuelezea kuhusu Uislamu, hataki hata kukusikiliza. Au mara nyingine wamuelezea kisha akasikiliza akakwambia, wallahi mimi bana siko tayari kuingia kwenye dini yenu, kwa sababu dini yenu imekuwa ni dini ya matusi, ni dini ya vita, ni dini ya umwagaji damu, ni dini ya kadha kadha kadha, kwa sababu tumeziharibu zile nidhamu, tumeiharibu ile heshima, tumeharibu zile akhlaqu aljamila as-saliha, tumeharibu zile akhlaki njema ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuwe nazo na Allah tabaraka wa taala ametuhusia tuwe nazo. Ibn al-Qayyim rahimahullah taala asema fataqwallahi, kumwogopa Allah, tujibu lahu mahabbatullah, itakupelekea wewe upate kupendwa na Allah. Ukiwa wewe utakuwa na takwa Allah, tujibu lahu mahabbatullah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Wa husnul khulqi, na tabia njema, yad'u ila mahabbatihi, itamvutia na itampelekea na itamuita mtu kwenye kumpenda yeye. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tukitizama hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuta ya kwamba sisi kama jamii ya Kiislamu tukijipamba na akhlaq njema, tabia nzuri ambazo zitawafanya wasiokuwa Waislamu wapendezeshwe nazo, zitawafanya Waislamu kwa Waislamu wapendane, zitawafanya mtu na jirani yake wawe karibu na waelewane. Hilo itakuwa ndiyo jambo la msingi analotakiwa mwanadamu kuwa nalo. Hii ni katika mukaddima, ndugu zangu katika imani. Kisha baadaye tutakuja kufahamu hizi akhlaki zilivyogawanywa. Kuna akhlaq ambayo ni kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake, kuna akhlaq kati ya kijana na wazazi wake, kuna akhlaki mpaka tunapokuwa au kujifunza tabia njema mpaka tunapokuwa katika misikiti. Vipi tunatakiwa sisi kama Waislamu? Imepokewa hadithi kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhi Allah zimfikie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamah ahasinakum akhlaqa, rawahu Tirmidhi. Kutoka kwa Jabir radhi Allah zimfikie asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna min ahabbikum ilayya, hakika miongoni mwa wale wanaopendezesha kwenu zaidi kwangu mimi, wa aqrabikum minni, majlisa, na wale watakaokuwa karibu na mimi zaidi. Kuna watu watakuwa wako karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa wale watakaokuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni raha. Wewe unaonaje siku ya Kiyama uwe kwenye jalsa ya Mtume salawatullahi wasalamu alaihi? Wewe unaonaje ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye furaha, yuko katika sehemu ya raha katika janna, na wewe uko karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ni raha iliyoje! Kwa sababu ukiwa karibu na Mtume, wale wengine wema wote watakuwa karibu na wewe yaumul kiyama. Allah turuzuku na sisi tuwe karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu atakiwa kujitahidi kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhlaki zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume, wale watakaokuwa karibu na mimi majlisan yauma alqiyama, kuketi karibu na mimi siku ya Kiyama, ahasinakum akhlaqa, ni wale waliokuwa ni bora zaidi kwenu nyinyi kitabia. So na uswali sana, na mtu aweza kuwa yuswali sana akatoa sadaka sana, lakini hana tabia njema, fudhulul kalami, pengine ni mtu mwenye maneno ya kifedhuli, mwenye matendo machafu, mtu mwenye kuwaudhi majirani zake, mtu mwenye kuwatukana Waislamu wenzake. Angalia leo vile akhlaki ilivyopotea. Wewe ukiingia sasa kwenye mitandao ya kijamii utashangaa, waweza kumkuta mtu ni shekhe, ni alim, lakini kwa sababu hatuna akhlaq ambazo zinatakiwa tuziige kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa mtu haogopi kumtukana Muislamu mwenzake. Tena wacha yale matusi ya kuziba, maanake kuna matusi sampuli mbili. Kuna matusi ya kuziba hayako direct, alafu kuna yale matusi mengine hata mtu hajali, akamtukana Muislamu mwenzake bila kulinda mipaka ya heshima ya mtu kama yule. Kamsikia mtu anamuita mwenziwe na ni dai mwenziwe, yule bwana ni mwana wa haramu. Aya, wewe una uthibitisho gani kwamba yeye ni mwana wa haramu? Kwa dalili gani? Kwa huja gani? Kwa minajili gani mpaka ufikie hadhi ya kumwambia mwenzako yule bwana dai yule ni mwana wa haramu, au yule ni kadha kadha? Watu wamekuwa wanatukanana, na hii yote ni adamul akhlaq, kukosekana wa akhlaq. Lakini akhlaki ndiyo ingelikuwa ndiyo kipaumbele kwa Waislamu kufundishana. Baada ya aqida, watu wafundishwe akhlaq, watu wafundishwe tabia njema. Mzazi ang'ang'ane kumfundisha mwanawe tabia njema, walimu wa dini wawafundishe jamii tabia njema, kila mtu ajaribu kuisimamisha ile tabia njema. Na tabia njema katika misingi yake rahisi ambayo mtu aweza kuishika na ikawa rahisi sana mpaka mtu akaitwa kwamba huyu ana akhlaki nzuri, ni mtu kujitahidi kufata aya na kujitahidi kufata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu hudai kwamba wao ni watu wa sunna, lakini utawakuta watu hao zile sunna wanazozidai kwamba wao ni watu wa sunna hawana hata moja. Hivi tuweza kujiuliza, je, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika akhlaki yake, katika tabia zake, mpaka Allah akamsifu wa innaka la ala khuluqin adhim, alikuwa ni fudhulul kalami? Mtume alikuwa ni mtu mwenye maneno machafu, alikuwa na maneno ya kifedhuli. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamuiga alikuwa ni mtu mwenye kuwadharau watu na kuwapuuza watu. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiumbe mwenye kukosa kuwasikiliza watu na kuwashauri watu. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni wa kwanza kuwanyoshea watu vidole pindi wanapokuwa wanateleza. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi maarufu inaitwa hadithu al-arabi alladhi bala fi taifati al-masjid, hadithi ya mbedui ambaye kwamba alikojoa kwenye kipembe cha msikiti. Sisi tunajua kwamba mkojo ni najisi, na najisi hazifai kuwekwa au kumwagwa au mtu kukidhi haja zake za kinajisi katika maeneo ambayo Watu huketi kwa sababu ya kupumzika kwenye vivuli, ni makosa. Fakaifa fil masjid, vipi itakuwaje ikiwa ni msikitini? Itakuwa ni makosa zaidi mtu kufanya haja yake msikitini. Lakini angalia huyu Arabi aliyekuja kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amebanwa na mikojo, akaangalia hakuna sehemu ya mimi kuweza kukojoa, akaona kipembe cha msikiti, akaona hapa mimi naweza kutoa ule mkojo wangu kwa sababu mtu akiweka mkojo ni miongoni mwa ugonjwa. Yani wewe ukiweka mkojo au choo, hebu angalia mtu anapokuwa hakojoi kwa wiki nzima anapokuwa na wasiwasi, eh? Atafuta kila njia, mimi sikojoe bwana. Ama mama au mzazi pengine mtoto wake hakojoi, utamwona na babaika, mara ashaleta machungwa, mara ameleta madafu, kwa sababu ule mkojo yani kutoka ni katika siha na kubakia kwenye mwili wa mwanadamu ni katika ugonjwa, kama vile haja kubwa ilivyo. Haja kubwa kubakia ndani ya mwili wa mwanadamu ni ugonjwa na kutoka kwake ndiyo afia. Yule bwana basi mkojo ulivyokuwa umembana, yule Arabi akaona kipembe cha msikiti kwamba hichi ndio aula kwangu mimi kukidhi haja. Yule bwana basi akaanza kukojoa. Wakati anaendelea kukojoa, sahaba ridwanullahi ta'ala walikuwa karibu, wakamwona yule bwana anakojoa. Hamaki ya kupenda dini kwao, hamaki ya kulinda nyumba ya Allah tabaraka wa taala, wakawa wanamkemea. Fazajarahu, wakaanza kumkemea, we bwana, mambo gani watuonesha ha? Kwa nini wakojoa hapa? Na alikadhalika mambo kama hayo. Lakini mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili jambo lilofanywa na huyu Arabi ilikuwa ni jambo la makosa. Lakini kabla tumkemee aliyefanya makosa, tujue kwa sababu gani alilifanya lile kosa. Sisi twaweza kuyafanya hayo. Kabla mtu umradi kwa lile kosa alilolizungumza, alilolifanya, tujue sababu gani kwa sababu gani alifanya kosa kama lile. Alilifanya kwa kukusudia, alifanya ni jahalan, kwa ujinga. Hivi ni vitu muhimu sana va kuzingatia. Isije ikawa mara nyingine tunawakemea watu, kumbe watu sio mahali pao kukemewa, kumbe hawastahili kipindi kile kukemewa. Ilikuwa ni aula zaidi wafundishwe kabla kukemewa na vitu kama hivyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza maswahaba zake watukufu ya kwamba msimkemee huyu. Kisha akatumana maji tena kwa wale wale waliokuwa wakimkemea, leteni ndoo ya maji. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaletewa ndoo ya maji, akaimwaga katika ile sehemu ambayo yule Arabi alikojoa. Angalia kwa kitendo hiki alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa akhlaki zake njema, tabia zake njema, kwa kuwaonesha wasiokuwa Waislamu ya kwamba huu Uislamu sio kila wakati ni wakati wa kukaripiana, kunyosheana vidole, yule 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 yule. Kimnyoshea mwenzako na wewe jiulize, mimi mimi kunani? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kukamwagwa maji pale ili ile najisi iweze kuzama na kwenye ardhi. Kisha yule bwana kwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya yale, alifikia kusema ya kwamba ewe Mola wangu nihurumie mimi na Muhammad na wala usihurumie mwingine yoyote yule. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni wa kunyoshea watu vidole, ila panapostahili na panapohitajika kunyoshewa vidole, Rasulullah atanyosha vidole. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhlaki zake zilivyokuwa nzuri, kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wakisilimu kwa sababu ya akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni jullu min sahaba, wengi katika masahaba waliwahi kusilimu kupitia tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa tabia nzuri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifika mpaka kuitwa Al-Aminu, na wasokuwa Waislamu walilifahamu jina hilo ya kwamba huyu bwana kwa tabia zake nzuri alivyokuwa ni mtu mzuri na ni mwaminifu, wakampatia jina la uaminifu, Al-Amin. Twende katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokewa na Abi Huraira Radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innakum lan tas'au nnasa biamwalikum. Mtume atoa nasaha nzuri za kuzingatiwa. Hii nasaha au hadithi hii, kila ambaye anachukua mamlaka ya kuongoza aizingatie hii hadithi muhimu sana. Ni hadithi ambayo hasanahu Albani rahimahullahu ta'ala, ambayo hadithi hii rawahu al-Bazzar. Al-Imamu al-Albani hasanahu, ameiweka kwenye kategori ya hadithi hasan, na hadithu na hasan ni daraja ya pili baada ya hadithu sahih. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innakum, hakika yenu nyinyi, lan tasau nnasa biamwalikum, hamuwezi kuwapeleka watu kwa mali zenu. Mara nyingine kuna watu wanaona mimi nikiwa na mali naweza kumpeleka mtu yoyote vile ninavyotaka. Ni kweli waweza kufanya hivyo, lakini kitu kinachoitwa mali kina tabia ya kuzoeleka katika maisha ya mwanadamu. Takupa mfano tu wa kibinadamu wa kiharaka. Wewe waweza kuajiriwa mahali, wakati umekwenda kufanya interview ukafaulu, ukawa watu wananegotiate ile salary yako, mshahara wako, ukaulizwa tukupatie pesa ngapi, ukasema mwenye peni 20,000 mathalan ama 15,000. Thumma baada dhalika, baada ya muda fulani ukaziona zile ambazo ulikubaliana na bosi wako zimekuwa ni chache, ukamkuta mtu ana complain. Mara ngapi tunaona kwenye vyombo vya habari watu wana strike, eh? Watu wanafanya maandamano sababu mshahara haujaongezwa. Samali ni kitu ambacho kinazoeleka katika maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu anatamani kitu, baada ya kukipata hukitamani kingine. Waweza kumpata mtu atembea kwa miguu, akawa atamani tu asema wallahi natamani hata mpate baiskeli tu, Black Mamba ile ama Phoenix, baiskeli tu. Baada ya kupata baiskeli kwa kipindi fulani asema da, mimi maisha ya baiskeli tena siyawezi tena bana, baiskeli tantia mshipa hii. Yule yule aliyokuwa akiomba mwanzo apate baiskeli, huyo huyo sasa atamani kupata kitu kingine, sema wallahi natamani Allah nifungulie nipate pikipiki. Baada ya kupata pikipiki kwa kipindi fulani, afikiria sasa mimi si mtu tena wa pikipiki bwana. Saa zote makelele na mapikipiki bana, siku hizi pikipiki hata haziheshimiwi bana. Nataka mpate kigari hata kama ni Vitz, hata kama ni Probox. Allah azza wa jalla amjalie apate hiyo Probox. Na mwisho atakuja kusema kwamba bana, tena mimi ni mtu wa Probox, gari za kubeba mizigo zile mimi ndio niendeshe gari hizo bana. Mimi nataka kutembea na V8 bwana. Mimi nataka kutembea na gari aina aina fulani. Baada dhalika mwanadamu anakuwa ni mtu wa kutamani. Kullu yaumin yatamanna an yatafawwaqa, kila siku atamani mwanadamu kupanda juu. Huyu alikuwa akiishi kwenye single room, mwisho anatamani kuishi kwenye two bedroom, mwisho anatamani kuishi kwenye master bedroom, mwisho anatamani kuishi kwenye one bedroom, anaingia kwenye two bedroom, mpaka mwisho yatamanna an yatawafaka fi hayati, ataka kila siku kuishi katika maisha yake ya juu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba mwanadamu huwezi ukampeleka, msidhanie kwamba mnaweza mkawapeleka watu kwa mali zenu. Mali zinaweza zikazoeleka, lakini kuna kitu ambacho kinaweza kumpeleka mwanadamu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakin, na lakini, yasauhum minkum bastul wajhi, kitu ambacho kitawawezesha nyinyi kuwapeleka miongoni mwenu, bastul wajhi, ni ukunjufu wa uso. Kwa sababu ukunjufu wa uso, wajhun muntaliq au wajhun taliq, kule kukunjuka uso wako pindi unapokutana na wenzako ukawa mubtasiman, yani ni mwenye kutabasamu. Hii ni sababu au hii ni katika akhlaki pia, ni katika tabia njema, kule kukunjua uso wako unayekutana naye ukawa unatabasamu, unasalimiana naye, ni sababu ya wewe kumpeleka mtu. Ha? Si kuna watu bana wanaliwa pesa zao kwa sababu ya kuchekeshwa tu. Kuna comedian wanakula pesa zao kwa sababu ya kuwachekesha watu. Hatusemi ni katika wajhin muntaliq Au bastul wajhi, hatusemi ni katika hivyo, lakini kwa kuukunjua uso wako, kwa kuwa na bashasha pindi unapokutana na wenzako, ni sababu ya watu kukusikiliza na watu kukuelewa. Hata mifano ya kawaida tu watu huzungumza, bana yule bwana mashallah, roho yake safi, hajaiona ile roho yake, roho ya mtu. Lakini pindi anapomwona mtu yule kila masaa ni bastul wajhi, uso wake umekunjuka, yatabassam hinama tatakallam ma'ak, anakuwa ni mubtasiman wakati unazungumza naye. Hawi ni mtu ambaye ni ghalidh, hawi ni mtu ambaye ni abus, ameukunja uso wake. Basi mtu kama huyo anakuwa ni mwenye kuwa control watu, aweza kuwa direct watu, aweza kuweka watu chini yake na wakamsikiliza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa husnul khuluqi, na tabia njema na tabia nzuri. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtu akawa ni mwenye kuwapeleka watu. Ndugu zangu katika imani, kulingana na halka yetu ya leo ambayo tumefanya mukaddima wa tabia njema, nataka kumalizia na kueleza baadhi ya mambo ambayo walikuwa wakiyasema wanawachuoni alqudama waliotangulia katika wanawachuoni wa kisahaba. Imepokewa riwaya kutoka kwa Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab. Alikuwa akizungumza maneno ambayo yameambatana na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yunshid, alitoa mashairi akisema, bunayya innal birra shay'un hayyinun, bunayya, ewe mwanangu, innal birra shay'un hayyinun, hakika wema ni kitu kidogo chepesi sana. Albirru, innal birra shay'un hayyin. Kisha akasema wajhun taliqun wa kalamun layyinun, ni uso ulio na uchangamfu, uso uliofunguka, wa kalamun layyinun, na maneno yaliyo laini. Asema maneno hayo, bunayya, ewe mwanangu. Abdullah ibn Umar asema maneno hayo, bunayya, ewe mwanangu, hakika wema, innal birra, hakika wema, shay'un hayyin, ni kitu kidogo sana, kitu chepesi. Na katika mambo mazuri na tabia nzuri ni mtu kuwa na uso ambao una bashasha na vile vile kuwa na maneno laini, maneno yasiyowakera watu. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ambazo alikuwa akisoma wakati anasimama kuswali, idha staftaha salata, anapofungua sala yake, kabbara, alikuwa akileta takbir, yani takbiratul ihram. Thumma qala, kisha akasema, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dua maarufu sana. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahumma ahdini au Allahumma ahdini li ahsani al-a'mal. Dua hii inaendelea. Mahalu shahid kwenye dua hii, hatutaki kuanzia hapa mwanzo, tunataka kuendelea mbele ya dua hii kuanzia neno Allahumma ahdini li ahsanil a'mal. Alikuwa akisema Mtume, Allahumma, Allahumma, ewe Mola mwabudiwa kwa haki, ihdini li ahsanil a'mal, niongoze kwenye matendo mazuri zaidi. Amesifiwa na Qur'an, wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini angalia dua hii ambayo Mtume alikuwa akisoma, kana kwamba anatuambia, enyi wafuasi wangu, msijikwase kwa mtu kuswali kwake na kadha kadha, simameni katika kutengeneza tabia njema mpaka mfike daraja ya kwamba mtu aomba dua, ya Allah, ya Allah, niweke katika watu wenye tabia njema. Sikiliza, Allahumma hdini li ahsani al-a'mal, ewe Allah mwabudiwa haki, ihdini, niongoze mimi, li ahsani al-a'mali, kwenye matendo mazuri zaidi, wa ahsani al-akhlaqi, na kuwa katika tabia nzuri zaidi. La yahdi li ahsaniha illa ant, hakuna mwenye kuongoza kwenye uzuri wake isipokuwa wewe Allah. Waqini sayyi al-a'mali, Allah nilinde na matendo mabaya, wa sayyi al-akhlaqi, na tabia mbaya, tabia mbovu. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, la yaqi sayyi'aha illa anta, hakuna mkingae mtu Katika tabia mbaya na mambo mabaya isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba. Hivi ndugu yangu Muislamu katika imani, hii dua waijua? Hii dua waijua? Kama huijui ni jukumu lako uijue. Uitafute dua hii kwa ajili ya lengo la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika tabia njema. Sasa ikiwa Mtume aomba dua ili tuwekwe kwenye akhlaq, ili awekwe kwenye akhlaki njema, tabia njema, inaonesha kwamba hili jambo ni jambo kubwa. Hakusimamia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja kwenye hadithi nyingine, an Ziyad ibn Ilaqa an ammihi qala, asema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa akisema, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul, Mtume alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika, ewe Mola muabudi wa haki, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako, min munkaratil akhlaqi, kutokamana na tabia mbaya, tabia chafu, wal a'mali wal ahwai, na matendo yasiofatana na dini, wal ahwai, na hawa, yani matendo ambayo yanaambatana na matamanio. Amepokea al-Imamu Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusimama hapa. Hizi zote ni adhiya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisoma na kutufundisha sisi Waislamu ya kwamba hili jambo la akhlaki mtu asilichukulie urahisi urahisi. Swala la tabia njema ni swala la mtu kujifungia kibwebwe na kung'ang'ana nalo. Ikiwa kwenye swala imekuja dua, imekuja dhikri ya Muislamu aombe kabla mtu hajaanza kusoma Suratul Fatiha, aombe dua ya kwamba yeye awekwe katika watu wenye tabia njema. Imekuja dua Mtume sallallahu alaihi wasallam ajilinda. Angalia hii sigha, Allahumma inni a'udhu bika min munkarati al-akhlaq. Kuna adhiya nyingi ambazo zimekuja kwa mfano kama huu, mpaka iko sura kul a'udhu birabbin nas, a'udhu, ha? Zimekuja kwenye sigha hizo, a'udhu bikalimati llahi tammat, eh? Allah subhanahu wa ta'ala ampatia ilhamu Mtume ya kwamba aombe dua namna hii ya kujilinda kutokamana na tabia mbaya, tabia chafu. Sisi tuna tabia mbaya sana na tabia chafu sana, lakini hata hatuthubutu hata siku moja mtu kunyanyua mikono yake na akawa amuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampatie tabia njema, ampatie tabia nzuri. Na tusijiombee sisi, bali tunatakiwa tuombee mpaka wa familia zetu, tuombee wake zetu, wake zetu watuombee pia sisi, tuombee watoto wetu, na watoto wetu pia na wao watuombee sisi wazazi wao, ya kwamba ewe Allah, wafanye wazazi wetu wawe na tabia njema. Sababu mzazi akiwa na tabia njema atafanya haki kwa mtoto wake na mke wake. Haikukomea hapa hadithi, tuendelea na hadithi ya Ziyad ibn Ilaqa an ammihi qala, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika min munkirati al-akhlaq wal a'mali wal ahwa, rawahu Tirmidhi. Hakukomea hapa Mtume, ikaja hadithi nyingine iliyopokewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Hadithi hii imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akiyasema maneno haya, na ni sunna maneno haya kuyasema wakati mtu anapokuwa anajitizama kwenye kioo, kwa kuwa mtu hupenda sana kutizama akawajidanganya, basi aseme Allahumma ahsanta khalqi, ewe Mola mwabudiwa haki, umefanya uzuri maumbile yangu, umenifanya mzuri mimi, fa ahsin khuluqi, basi nifanye na tabia yangu nayo iwe nzuri. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokewa na al-Imamu Ahmad. Ndugu zangu katika imani, tutakomea hapa insha Allahu taala, na tutakutana tena kwenye jalsa inayofuatia, na unwani yetu sisahau, tujifundishe tabia njema. Kwenye tabia njema tutajifundisha jinsi gani sisi Waislamu tutakuwa tunaamiliana Muislamu kwa Muislamu, vipi anatakiwa kuwa tajiri wa Kiislamu tutapata kwenye maudhui hii. Vipi tutatakiwa kuwaheshimu wazazi wetu, vipi tutatakiwa kuwafundisha watoto wetu namna ya kujifundisha nidhamu ya Kiislamu. Kwa hivyo Allah tujalie kwa haya.
min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wajazakumullahu khairal jaza. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum ayuha almushahiduna alkiram.
Hii ni An-Nisaa TV. Hii ni An-Nisaa TV. Hii.